Jacaranda.
Sawa sawa.
Tulia bro, tulia.
Wacha tupige.
Tulia bro. Tulia bro.
President yuko.
Tulia.
President wa Jacaranda ndio president. Mjukuu wa bunduki, mjukuu wa bunduki.
Kele.
Mjukuu wa bunduki. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Yeah.
Sisi kama wanabunge la mwananchi Jacaranda na entire bunge la wananchi ya kwamba tutakuwakilisha vizuri. Mimi kibinafsi nitakupea bundles 2 ya unga ili usukume nayo. Na vile vile nataka kusema kwamba zidi kuwa na ujasiri.
Kuja tu mbele tu support them, we show them love, we dance, we eat, we celebrate with them. Asanteni sana.
Kwa sana.
Take off, tumemaliza. Tushashikilia mtu, si ndio? All right. Now, KDU 754 ni gari ya Mercedes. Hawa kwa pale juu wangekuja chini because juu kumejaa. KDU Mercedes.
Yes.
KDU 754.
Antie.
KDU
Ne, kuja unipige ushike hii. Ya, huyu ni
Okili mwenyewe.
Okili mwenyewe. Moja od bura mararieda. Manga jadala sie. Ma wila ma kuire. Oja uya ma waje motegno. Oja uya ma motegno.
Ayiego, ayiego.
Achaka utago tiendewa. Ya wan sawa jo wila. Wila ruth gwedhowa.
Erokamano, erokamano. Ereko ya.
Okil.
Ero.
Bunge la wananchi Jacaranda.
Erokamano, erokamano. Oh, Jacaranda.
Yeah.
Oh, bunge la wananchi.
Nakuru na Jacaranda.
Sawa sawa.
Tulia bro, tulia.
Wacha tupige.
Tulia bro. Tulia bro.
President yuko.
Tulia.
President wa Jacaranda ndio president. Mjukuu wa bunduki, mjukuu wa bunduki.
Kele. Oberuka. Mano gima onge choko mino pachni. Ok wanyal riwogi. Ok wanyal riwogi. Songa tu hivi. Kelo mesa no ka. Ywa chien, ywa kom chien.
Wote pale kwetu ni ukweli ama si ukweli? So he's still working, not he's been working, he's still working, sasa kutoka kwa kazi. He's still working as a security personnel for our sister, just making sure kwamba security is okay, and we really appreciate you. And now hizi zote kujitolea, hakuna anawalipa. So let's appreciate it. Tupigie makofi for the amazing job that he's doing. Thank you so
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Robert Makoha Wangoho, namtembelea dada yetu ambaye anaitwa Madam Akinyi, na sisi Bunge la Mwananchi huwa tunasema ni sauti. Ndio maana ili jambo lilo lilipotokea kwamba dada yetu ako na mkahawa na kidogo hakuwa amepata macustomers, na Mungu akafungua milango, tukaanza kuona mpaka viongozi wakubwa wakakuja. Leo tumesema kama Bunge la Mwananchi Fraternity, Nakuru County na Nairobi County, wenzetu wako hapa mpaka rais wao, tuweze kutembelea mahala hapa tuonyeshe tuko in solidarity with the business community led by our sister Akinyi here. Na my only single word to the leadership of Nakuru County and the entire country, that let us always provide an enabling environment for our traders so that in a near future we don't experience a similar scenario whereby somebody invests in their businesses and then we don't have the customers to come and do what? To come and promote that particular business. Madam Akinyi's business is just one of the many examples of the so many people struggling out there to make their returns from what they have invested. But actually it turns out to be the opposite. So I hereby Take this opportunity to welcome our colleague from Bunge la Mwananchi, the President of Bunge la Mwananchi, Mr. Collins Otieno Otwala, mjukuu wa Bunduki. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Yeah.
Habari ya wanabunge, habari ya wanabunge. Kwanza kabla nisungumuze, wacha nikaribishe Senator wa Siaya msungumuze kidogo kwa dakika moja tafadhali. Oria, dakika moja tafadhali.
Asante sana Mr. President. Mimi naitwa Oria Tibim. Akinyi ni kama sister yangu na tumekuja kuonyesha upendo kwake na kwa Wakenya wote ya kwamba we can do it even without any other those leaders. So sisi tunataka kusema ya kwamba kama uko hapo nje unaweza leta usaidizi yoyote kwa Akinyi, tafadhali fika Nakuru, uliza mali wa Akinyi, tukule kienyeji iko, you will be directed na utafika na umsupport. Asanteni sana.
Haya, asanteni sana kwa wale ambao wanijui, naitwa Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, Kijaluo mimi ni Nyakwar Bonde. So dada yangu, story yako ilinigusa na swa nilisikia kwa vyombo za habari, na mimi kama rais wa Bunge la Mwananchi Jacaranda, ya kwamba tulipokuwa tunapita tukielekea maeneo ya Kisumu kwa hafla ya kisiasa, tukasema ya kwamba tukitokea kule lazima nikuje niangalie hali ya dada yangu Akinyi. So sisi kama wanabunge la Mwananchi Jacaranda na entire bunge la wananchi ya kwamba tutakuwakilisha vizuri, na vile vile tunataka kukuambia kwamba kuwa na moyo kama huyo. Mimi kibinafsi nitakupea bundles 2 ya unga ili usukume nayo, na vile vile nataka kusema ya kwamba zidi kuwa na jasiri, na hii nataka kuwaambia county government wote 47, tafadhali tupee nafasi ya kufanya kazi, punguzeni tax, ushuru iko mingi sana, ya kwamba tukifungua biashara, biashara zetu zinafifia kwa sababu ushuru mingi. Twalipo ushuru lakini ushuru hatuoni, madawa zipo, maji zipo, jiji ni chafu. So tafadhali tupunguzie gharama ya ushuru ili sisi kama wananchi ya kawaida kama Akinyi, ili biashara yetu inawiri, tukiwekeza tupate return. So tunaomba ya kwamba the national government, tafadhali including Mheshimiwa Excellency William Ruto, tafadhali punguzeni biashara yetu, mambo ya tax imekuwa juu sana, tafadhali punguza ushuru mingi ili biashara yetu inawiri. So mimi kwa haya machache nakushukuru. Chukua unga zangu bel 2, hiyo ni yako, ongeza. Tukipita hapa tukielekea, tukipita njia hii, badala tuende kule mbele, tunakuja hapa tunakula ugali kienyeji, kuku kienyeji, samaki. Mungu akubariki na Mungu akupee neema. Mungu atazidi kuwa na wewe. Asante. Asante.
Unaweza msalimia tu.
Yeah, asante. Haya.
Thanks.
Sawa.
Pamoja. Thank you Akinyi.
Sawa. Asante. Asante.
Wadhi uru koro.
Ah, wiyo wil. Ay, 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 ay. Ah, pole, wiyo wil kabisa. Hai. Eh?
Oh, umetoa nguo ngina.
Ah.
Yo, ikelo ni.